Say I did this.
Kukuexplainia, sifai hata nikikuexplainia siwezi rudi nyuma by the way.
No, just tell me. Just tell me what happened.
Siwezi rudi nyuma.
Juu ulitoka tu kwa nyumba hiyo asubuhi.
Nakuexplainia like ka nani? Wewe si bro, kila mtu amemove on na life yake.
Sikatai.
Alafu ni nini unanitafuta sote na pia mimi ni move on na life yangu.
Haya basi manguo zako, manguo zako, they are just creating memories in my house.
Ama just because ati tuko na bond na wewe ati sijui tuko na cheki. So, okay, mango zangu kuna huyo beshte yangu Masi pale, mpatie ndakujia hapo, si lazima nikuje kwako.
No, ama mtu mwingine, hiyo ni bibi yangu.
Si vipi? Mimi sijaona mimba.
Keep that in mind. Ameniambia, alisema alikuwa aliniambia alikuwa kuambia mambo yote.
Mambo gani? Mimi hakuna kitu najua bana.
Ako na mimba. Just call her out, just call her.
Mimba sasa, mimba ni ya nani? Na mimi okay, mimi.
Just
Wow, of course, watu wangu, we promise, we deliver. Of course, you know, this is Pastor Sean, of course. Welcome to yet another exciting banger, Kivumbi. Of course, I know we have promised you in part one that, of course, we will be bringing part two. Of course, pale nje manze, ilikuwa ngumu zaidi and of course, mambo ikakuwa mzito mzito zaidi and of course, so we decided why shouldn't we just come hapa hivi to relax kidogo mdogo mdogo to plan, cause unajua hizi vitu nilimwambia wambea hazitakangi unaenda na kifua. Hizi vitu unatumia ujanja ili uweze kujua kama ni ukweli ama ni uongo. So Hamoe, what I would like tufanye hapa hivi, sitaki nipigie Aisha mimi mwenyewe, nataka wewe mwenyewe umpigie. Don't tell her we are live on TV, we are live on camera, sawa? I want nisikie the raw information yenye wewe na Aisha mtaongea, sawa? Nataka sisi wambea pia tusikize, ili tunaweza jua where did the problem start. Were you dating yourself, bro?
Hey, no way. Hakuna venye kunawezana ni date peke yangu. So no way.
You are married to yourself.
I was married to Aisha.
Yeah?
I was married to Aisha.
Are you sure?
Very sure. Very sure indeed.
Or did you force her into the marriage?
No, our love brought us to until marriage.
Haya, if atakataa kabisa na akatae kabisa kurudi kwako na ako na mimba yako, utafanya nini?
Ukienda hivi akatae, mazee, sometime you don't force issues. Namwachilia tu akae na Yuzzy. Because it's very hard to accept, but I'll not force issues.
Tumcall na simu yako, sitaki to waste a lot of time.
Chukua simu yangu, ama itakuwa vipi? Simu yangu niangalie tu hapo, simu yangu hapo.
Oh, kumebeba. Msaidie na simu, msaidie na simu cause sitaki tubahatishe bahatishe. Haya. Simu ndio hiyo.
Sijui kama atachukua juu it will not be the first time kumpigia na achukui simu.
Hashikangi simu zako.
Kama
Na umesema na uliniambia nguo hajakujia bado, si ndio?
nguo ziko tu kwa nyumba hajakujia, ziko tu hapo. Lakini alikuwa ameniambia sijui nguo nipeane kwa rafiki yake, lakini wacha tuone kama atachukua simu.
Tusikie. Tusikie.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Imekuwa ngumu kwake kuchukua simu.
Hawezi shika simu yako hata kidogo.
Imekuwa ngumu, si mara ya kwanza ama ya pili kupiga.
Ah.
Lakini wacha tusubiri tu.
Naona pia umemweka mpaka bado huko kwa calls ni yeye bado. Na mbona hujatoa hizi picha bro?
Mzee, ndani ya roho yangu bado niko na hiyo maumivu. Mzee, for the love we shared. Hajachukua.
Hajachukua.
Acha tupige mara ingine tuone kama atachukua. Unajua alichokifanya, unajua tu mwenyewe alikosea.
Anajua.
Yeye mwenyewe tu anajua.
Una feel wewe ulimkosea ndio maana akatoka pale kwako ama nini?
Kwangu sioni, naomba tu achukue simu atueleze sababu ya kutoka kwangu. Sidhani.
Lakini wewe usijifanye tuko on camera. Wewe ongea tu naye kama kawaida, sawa? Ah, amekataa kushika.
Ikuaje?
Ai, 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 ai. Tafanya nini director? Amekataa kushika. Tumpigie tena.
Acha tupige, tujaribu mara ya tatu, itakuwaje?
Jaribu mara ya tatu basi. Bro, labda ulimwrong sana. Kitu hata yeye mwenyewe kabisa.
Kwangu mi sikumkosea hata kidogo. Hello.
Ni nini Amosi? Nilikukataza usinipigie simu. Ni nini mbaya?
Ah, babe, just give me time. Nijiongee tu.
Ati beba, ati beba.
Yeah, yeah.
He? Ni nini tena nataka nikusaidie?
Aisha,
Azifi, nilikukataza usicall simu yangu. Ni nini mbaya?
babe, I still love you.
Ati unanipenda? No.
Najua
As in, mi nilimove on na maisha ingine. Wewe si uko na life yako ya kuishi, mi niko na life yangu. Mbona unanipigia simu?
sikatai, lakini sasa mbona unaniumiza?
Amekata.
What's the problem?
Hebu nunua credit. Nasikia kama credit iko karibu kuisha.
Sidhani credit.
Yeah?
Sidhani
Si unanunulia tu hapa.
credit kweli hapo. Kuna credit.
Yeah?
I think chenye tumefanya
Umepiga na line mbaya.
hatuja set hii simu, piga na simu something.
Aha.
Just give me a minute.
Oh, kuna laini mbili hapo.
Line mbili. Sasa I think hatuja set ni gani inafaa kuchukua call. So I think it's sim 2. Let's hear from this.
Atachukua kweli? Atachukua?
Tachukua kama chukua ya kwanza.
Eh. How sure are you hivi?
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents.
Hello, babe.
Hello. Ni nini? Ni nini? Mimi si nilikukataza don't call me. Si tulimalizana ama kuna kitu unanidai?
But I want to know the reason. Nilikukosea ama kuliendaje?
Reason ya nini? Kuna vitu za kuexplain. Sio mwenyewe unaona tu venye kunaenda alafu unajitoa bro. Kwani unafaa kuambiwa nini hapo?
Ah, ah, babe, ulitoka tu kwa nyumba.
Don't call me babe by the way. Mimi naitwa Aisha. Ni nini?
I still love you.
Hakuna.
Lakini ulitoka tu kwa nyumba, uliniambia umeenda kutembelea beshte yako, alafu after all naanza kusikia two issues. What happened? Please, please niambie.
Ulikuwa una expect nibaki kwa nyumba na venye ulikuwa unanitreat alafu yani hata ulikuwa unajua ulikuwa una expect nibaki hapo nikitafuta nini? By the way, mimi hata nikwambie tu ukweli, mi nilikuwa na wewe just because your parents walikuwa wanajua, ni my parents walikuwa wanajua tuko pamoja, lakini mimi sikuwa nataka hata kukaa na wewe after nimepata.
No. Lakini kitu inaumiza ni kwamba mlikuwa mmesha date na Yuzzy for a whole year. Yet mimi tulikuwa in marriage for one year.
Yes, sijakataa, sijakataa bro, cheki bro, mi nimekwambia nilikuwa na wewe just because wazazi walikuwa wanajua tuko pamoja. Lakini saa hii time mimi kutoka, mi singeweza vumilia ati kukaa kwa marriage yenye haiwork.
Sasa hadi unanita bro.
Kwangu haikuwa ina work by the way. Kwako ilikuwa ina work, mi don't.
What about my kid? What about my kid? Imagine you are pregnant 3 to 4 months.
Mtoto asikupe stress, mtoto asikupe stress. Mtoto asikupe stress. Sasa nikwambia mi I'm still alive. Bado si pia mimi bado pia mimi ni mzazi wake ama si bado nitamlea, pia mimi nitalea.
But I'm nothing without you. I'm incomplete without you. Just understand.
Hakuna watu incomplete. Kuna watu wengi kwani mimi ndo nakuona unaishi life yangu, mimi naishi life yako. Si kuna life yako ya kuishi, niko na life yangu ya kuishi bro. Cheki, fanya aje. Mimi usiaini call tena.
No, just tell me what really happened. What really happened? I want to know what really happened.
Nafaa kujiexplain bro, nafaa kujiexplain.
Yeah, explain yourself.
Unajua kuna vitu zingine
Juu kulingana na mimi walai babe, sioni kama nilikukosea.
don't call me babe. Kwanza kitu ya kwanza you annoying me. Mbona unaniita babe by the way?
Because I still love you.
I'm not your babe. Me, I'm dating someone right now by the way. I'm dating someone right now.
No babe, you are still somewhere in my heart.
I'm dating someone.
What huongea?
Wacha kunikasirisha.
Then just tell me what really happened. I'll understand. If I'm wrong, I'll accept.
Si ati ujui, si ati ujui. You know everything ilikuwa ina happen.
No, just no, no,
Ulikuwa unajua kila kitu ina happen. Si ati ulikuwa unajua.
no, no. Just tell me what happened.
Sifai kujiexplain. Unasikia nini Amo? Fanya aje, just don't call me.
Did you love me? Did you love me?
Achana I don't love you, don't love you.
Did you love me by then?
Sikupendi. Hata sika nakupenda. Mi nikwambia nilikuwa na wewe just because my parents wako walikuwa wanajua tuko pamoja. As in wazazi walikuwa wanajua tuko pamoja.
So maybe just parent and maybe money.
Yeah.
You made us to be together with you.
Hakuna cha pesa wala nini. Let me tell you, mimi nimekuambia juu ya wazazi wako na nimevumilia ya kutosha.
No, me
It's high time mimi kutafuta pia life ingine.
wasn't I caring? Wasn't I caring?
Do this more, don't call me.
No, but niambie tu chenye nilifanya nikaanga nikijua nilifanya nilikosea.
Zime, by the way. Sifai kukuexplainia, sifai hata nikikuexplainia siwezi rudi nyuma by the way.
I did this. No, just tell me.
Siwezi rudi nyuma.
Just tell me what happened.
Na kuexplainia like nani?
Juu ulitoka tu kwa nyumba hiyo asubuhi.
Wewe si bro, kila mtu amemove na life yake.
Sikatai.
Alafu ni nini unanitafuta sote na pia mimi ni move on na life yangu.
Haya basi
Ama just because ati tuko na bond na wewe ati sijui tuko na
manguo zako they are just creating memories in my house.
cheki. So, okay, mango zangu kuna huyo beshte yangu Masi pale, mpatie ndakujia hapo, si lazima nikuje kwako.
Mbona usijilete wewe mwenyewe?
Zote eka pamoja, patia Masi ndakujia. Na kuja kufanya nini? Ngozi kuzifanya nikuje ati kwako. Patia beshte yangu umwambie ndakujia na ndakujia hapo, si lazima nikuje kwako bro. Sawa?
But Aisha, just chenye nikukwambie tu, you are my worst heartbreak because I did love you, but yourself you seem not to.
It's okay. It's okay. It's okay. Mi nimekuambia kwanza, sikuwahi kupenda.
Remember you are pregnant 3 to 4 months.
Sikuwahi kupenda.
One day, one time the kid has to ask who is his father or her father.
Sijakataa, mimi sitamwambia, si, kama huko nitamwambia baba yako, nimekwambia mambo ya mtoto wachana nayo. Mtoto akikaa hiyo ni story ingine, na si ati oh mtoto afanye tukuje pamoja na hakuna hiyo love between mimi na wewe.
But just imagine our parents know about this thing.
I can't imagine. Ni sawa tu, it's high time mi pia nitoke nitafute penye naweza sikia niko poa. Unajua mi nimekwambia nilivumilia hapo just because parents walikuwa wanajua tuko pamoja, lakini for now it's high time mi kutafuta life ingine.
So maybe hata hiyo mimba si yangu, ni ya Yuzzy.
Oh, it's okay, ni sawa. Unaona venye as in mimi ni sawa venye utasema like ni sawa, unasikia sijakataa mi.
No, nimeuliza tu swali because Yuzzy alikudate for one year na mimi nilikumali for one year. Hapo kuna kina inaingia katikati yake. Just tell me, mimba ni ya nani?
Oh, kama unataka kuruka boli yako bro, ni afadhali useme hutaki majukumu, acha kuniuliza maswali ball ni ya nani.
Ah, ah, nimekuuliza swali, mi siluki mimba. Niambie tu mimba ni ya nani?
Mimba ni yako, ball ni yako, si ya Yuzzy.
What,
Yuzzy nimeanza kudate. Okay, Yuzzy tulianza kuongea I guess a year ago, lakini tuko meet.
no, what about the child? Mi nataka mtoi wangu after all.
Sijakataa, mimi sijakataa mtoi nitakuletea bro, sijakataa, lakini mtoi asifanye tukuje pamoja na mimi sina feelings zako.
Na Yuzzy anajua Yuzzy, ah, sikiza, nisikize. Yuzzy anajua mimba ni yangu ama pia unamwambia ni yake?
Yuzzy bado hajui, Yuzzy sijamwambia anything about mambo ya ball.
So you are still cheating on him also.
Simcheat, I was planning kumwambia by the way, I was planning nimwambie.
Na nikimpigia, what if I'll call him?
Mwambie basi, kwa sababu siko na kelele ya kumwambia. Hata ukimwambia unafikiria nitakurudia, siwezi kurudia, na I was planning kumwambia bro, utanifanyisha kazi yenye nataka kufanya. Sawa? I was planning kumwambia.
Surely, can you do this to me, babe? How can you?
Okay, do this. Kama unaona ni hard, kuja uchukue mtoto wako umbebe mwenyewe. Hadi si wewe unaweza mbeba, kwa sababu hiyo mtu sana unamtaka.
Don't try to be rude for our kid. It's our kid.
Mimi hadi sikui rude. Nakwambiaje, mtoto ako safe. Mambo ya mtoto achana nayo. Story ya mtoto ni story ingine. Story yenye iko hapa ni ati don't call me.
What if Yuzzy ajue ukweli, ajue hiyo mimba ni yangu?
Mi was planning kumwambia, nilikuwa na plan kumwambia. So kama unataka kujipea kazi ya kumwambia then go on, enda umwambie. Ama ukitaka namba yake naweza kutumia umwambie.
It's okay, as you say.
Ah.
I won't force issues. Sasa yuko wapi?
Ya mi kuko wapi unataka kujua ufanyie?
I'm just asking.
Mi kuko wapi unataka kujua amo? Hiyo ni kazi yako. Hiyo ni kazi yako.
It's okay.
I'm safe, I'm okay. Jua hivyo.
It's okay. I wish all the best.
Thank you.
I won't force issues.
And don't call me again. Usiwahi jaribu tena kunicall.
Na bona mpaka simu ya mamako uchukui. What's the problem?
Amu cheki, yani sitaki story mob na wewe.
Ah, ah, hadi simu ya mama uchukui. Tuliongea na mama asubuhi na akaniambia simu zake uchukui.
Just nimchukue nimwambie nini? As in, nimwambie nini exactly?
Your mother, not my mother, your mother.
Mamangu naongea na yeye.
Ah, ah, tuliongea na we had a communication with her in the morning, aliniambia uchukuangi simu zake.
Okay, sawa, fanya aje, endelea ku have conversation na mamangu. Unasikia? Mimi kutoshika simu ya mamangu ama kutoongea na mamangu none of your business.
She's my mother.
Long lasting ni mamangu.
She's my mother.
Na mama ni wewe siko na mamako ni nini?
Sikatai, she's my mother. Na zile plan tulikuwa nazo lazima sasa sitamaliza. Remember nilikuwa nimjengee nyumba. What about that? Akishajua mshachukua na chali mwingine atasikiaje? She won't be happy at all.
Si ni sawa? Kwani mimi siwezi mjengea nyumba?
Okay, goodbye.
Ulikuwa unasikia ni wewe unaweza mjengea nyumba?
Don't be rude.
Siku irudi ni juu unajaribu kunikasirisha. Unasikia unajaribu kunikasirisha ni mamangu na pia mimi naweza mfanyia kenye pia unaweza mfanyia, sawa? Eh, Amo, cheki, usinikasirishe. Mimi na wewe ilikuwa ni hivyo and mimi nimeshindwa kukuambia hii all along, lakini sasa jua mimi sitaki story zako na just go and ambia your parents we are no longer together.
It's okay as you say, as you say.
Yeah, it's okay.
Basi nirudishie pesa zangu basi.
Bye. Bro, ati tukurudisha pesa zako?
My money. Yeah.
Nikikuwa na wewe ulikuwa ukinitumia kwani?
It seems I wasted my resources in you.
Oh, kwani ni uli waste kwangu alafu at long last nikapata mpaka boli yako. Pia mimi sikuwa najiwaste kwako. Ama mimi nilikuwa tu niko hapo.
But you said but ulisema huku unanipenda after all.
Sikuwa najiwaste. Kwani ulikuwa unataka nikwambie aje? Long last niko na boli yako, nafaa kukurudishia nini? Pia mimi uli waste life yangu.
Na ulikujaje kwangu kama unipendi?
At long last nikapata boli yako. Ni nini unauliza hapo?
Ulikujaje kwangu kama unipendi?
Ai,
Na ukakubali kubeba bole yangu.
sifai kuexplain anything hapo. Nimeshakwambia na mimi sitaki kuulizwa tena, sawa?
Hiyo ni maprostitute hufanya hizo kazi, not a normal human being.
Ni sawa bro, ukitaka enda ambia watu, tangaza, sema everything. I don't care. Long last uko na life yako, I've got my own life to live.
Those are behaviors of a prostitute. Those are the behaviors of a prostitute.
Ni sawa, niite tu direct, sema mimi ni prostitute, sasa kusema behavior za ma prostitute, sawa?
Mimi sijasema wewe, I'm just trying to explain how they do.
Eh, si ni sawa, si ni sawa bro, nani amekataa? Si ni sawa? Eh,
It's okay, then move on. No problem.
ni sawa, mimi nilisha move on kitambo, ni wewe nafaa kukuambia move on na life.
No problem.
Mimi nilisha move on, nasikia?
But I have to call Yuzzy na nimwambie everything.
Mwambie. Unaona nini? Mwambie.
Tutaona kama mta move on mbali.
Mwambie. Si ni sawa, mwambie.
Yeah.
Sijakataa, mwambie. Juu I was planning kumwambia na najua atani understand. So mwambie venye unataka, sawa?
Okay.
Eh, mwambie.
We nilelee mtoto.
Mtoto, story na mtoto mimi nitalea juu mtoto pia ni wangu, si ati ni wako peke yako, mtoto pia ni wangu.
Sawa.
Eh.
Okay.
Nimerudi.
Bro, umesikia venye Aisha amesema. It's over between us.
We, anasema hakuwahi kupenda bro.
Just imagine. Hakuwahi nipenda. Aliforce. Manze. Hii kitu inauma bro. Mnakaa na mtu for a whole year.
Sijui kama uko na namba ya Yuzzy.
Namba ya Yuzzy sidhani nilisave ile wakati nilimpigia. I don't think nilisave your number.
Hebu director, leta simu yako tujaribu kuweka namba ya Yuzzy tusikie na yeye kama atajua anything.
Manze. Imagine Stano umekaa na mtu for a whole year.
Hmm?
For a whole good year as your wife na hakupendi. Anasema tu aliforce issue.
Acha tujaribu kutafuta namba ya Yuzzy tumsikie. Acha tujaribu kumpata. Tujaribu juu chini tuone kama tutampata. Wow. Kwa wapi Yuzzy? Ah, ndio huyu. 0702. Aha. Aha. Ah.
You have insufficient balance.
Oh, nimeweka line, oh, line one eh. Ah, two.
No tu.
Tumjaribu.
Halo, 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 vipi?
Poa sana Yuzzy, ni Stano eh.
Ah, oh, niambie uko aje?
Niko freshi kabisa, uko aje?
Pia mimi niko fiti, nashughulikia tu kashamba fulani nilikuwa nanunua, lakini wamenisumbua bwana. Ai, eh bwana, alafu niambie nisikie.
Aha. Mi niko fiti eh.
Aha.
Nataka kujua kuna kijana hapa hivi anaitwa Hamo, sijui kama unamjua.
Eh, Hamo mwenye tulikuwa naye kwa set.
Aha.
Amefanya nini?
Unamjua?
Eh, alinipea story ndio hata nilikuwa nataka umsanitize tujue kama unajua mimi simu understand. Alinipea tu story za Aisha mpaka nashindwa ni wivu anasikia ama nini. I'm not understanding.
Aha.
Sasa alafu tena huyo jamaa vile namsikiza mimi simu Anakaa yani ni mzee, mimi sijui, anakaa ni mtu ako na vitu anaficha, sijui kama ni wivu, as in I'm not understanding.
Nana Na,
Hata nilikuwa nataka ni umsanitize. Unakumbuka nikikwambia jana after kutoka Kisii?
Aha.
So unataka tu umsanitize wewe ujue vile utachangamka juu pia Aisha si ati namuamini vile kwa saa hii. Saa hii vitu zimekuwa ngumu sana. So niko tu confused, nataka tu kujua ukweli. Unajua hakuna haja nikidate mtu alafu tena nijipate nilijioa peke yangu. So na si poa, unaona?
Okay, nasikia unatembea eh?
Eh, natembea by the way, nakwambia niko nashughulika kitu fulani alafu ni late.
Sijui kama unaweza pata pahali kwanza uketi dakika moja.
Okay, sawa. Acha nisimame hapa kwa parking.
Aha.
Yes, saa hii unanipata vizuri?
Eh.
Sawa, niambie sasa.
Aisha ako wapi?
Aisha ako home, ako home, ako home, aliniambia ako home. Nimejaribu kumuongelesha juu nilikuwa nataka kuja nijue vile nitamtumia anipatie story ukweli, lakini sasa imekuwa tricky. Ndio maana nakwambia weka brother, we nisaidie.
Mhm.
Eh, juu sasa saa hii niko confused na alafu tena na hii kitu nimeanza tu juzi mpaka nashindwa, ai, kwani niliintroduce mali ya umma?
Aha.
Sasa ni mimi nataka tu unisaidie uniambie itakuwa vipi?
Kuna kitu tuko na Hamo hapa hivi.
Oh, aha.
Sijui kama atakusalimia kwanza. Msalimie.
Kwani mko live kwa kamera?
Tuko live on camera.
Ai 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 ya mama yangu.
Ongea naye kwanza.
Okay.
Mhm.
You young gentleman,
Ah, yes.
how are you?
I'm fine. Hamo.
Usiniite jina langu. How are you so hypocrite?
Hypocrite.
Why is Aisha?
Aisha ako kwangu, ako home.
You said ako kwako.
Yes, alikuwa kwangu ako home. Kwani what do you mean? Si tumekuwa naye kwa set some few minutes ago. Kwani umekimbia dakika ngapi?
I hate your hypocrisy because tumecommunicate na Aisha and not only communicating.
Aha. Aha. Aha.
Kuna links nilitumiwa.
Aha.
That's on a Monday.
Aha.
Na hizo links
Aha.
zilikuwa zako na Aisha
Aha.
ukimuintroduce.
Si ndio, si introduce even.
Ukimuintroduce, chili niongee na tusikosane bro.
Aha. Aha.
Chili niongee. Ukimuintroduce to the society.
Aha.
And
Wait, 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 wait. Nikuulize a simple question. Tumekuwa na wewe ukaniambia that wewe ni best ya yule ex boyfriend alikuwa anadetiwa na Aisha. As in ulikuwa unajua kila kitu. Sasa tena imekuwa tena umeona video, kwani huko umeona hiyo wakati na yes, I introduced her.
bro,
As in she's my girlfriend and but although I'm working on something else.
bro, yeah?
Sasa unaniambia that ati umeona unalia. Kwani unalia? Si mimi, si uliniambia ni best ya yule boyfriend yake alikuwa na date, yule ex boyfriend.
Lakini bro skiza, tumeongea na Aisha this minute and don't try to fool me, my friend.
Akasema nini? Na si umeniambia wewe ni best yake ndugu.
Sijakwambia mimi unajua mimi ni nani?
Si uliniambia wewe ni rafiki ya ex boyfriend wake?
Aisha, Aisha was my wife.
What?
Aisha was my wife, not a girlfriend, but it is someone mwenye tumefanya naye mpaka Anita marriage nikampeleka mpaka kwetu ushago.
At wife.
So don't try to fool me.
At wife, wewe kijana uko sawa? Ati Aisha alikuwa bibi yako.
Don't try to fool me at all. I'm okay. And you want the if you want the if you want the evidence, if you want the evidence of the pictures, I'll just send you.
Bibi yako. So you told me, you told me that skiza. So it was just fooling me ukiniambia that wewe ni best ya rafiki yake mwenye anaumwa na kichwa mpaka na sijui anaenda nini, anakuwa mwenda wazimu.
But then I wanted to hide something, but now nimeona depression itaniumiza, so I had to speak this out kwa Stano.
Wait, wait, ati umesema wewe ulikuwa bwana?
Yeah, bwana. And again, Aisha was my wife.
Wait, do you know what you're saying?
I didn't want the evidence. I got everything about the marriage.
Tumekuwa naye some few hours, alafu sasa hivi unanipigia kuniambia Aisha alikuwa bwanako, umeenda kutafuta sana umwambie Aisha ni bwanako.
Yeah, because nimesikia umechukua na Aisha, Aisha ako kwako, acha kusema Aisha sijui kwenye yako, Aisha ako kwako.
Ai, wait.
Na tumeongea naye this minute.
Oya, oya, oya. Sikiza, sikiza.
Na umwambie mpaka hizo manguo zake akujie.
We sikiza, sikiza, sikiza.
And I wish you all the best in your marriage.
Ah,
Aisha ako kwako.
sasa hii ni kazi gani bwana?
Stop being hypocrisy.
Mimi sijamuoa, she is my girlfriend, but mimi sijamuoa.
Not your girlfriend. Aisha ameniambia mme move on na yeye.
Sasa nikuulize mambo mambo, mambo na nini?
Uniulize nini? Uniulize nini?
Mambo na ati ai ndugu, sio eh eh.
Hapa hakuna kitu cha kuongelelea, my brother. Hapa hakuna kitu cha kuongelelea. You have taken my wife. Anatoka anavumilia tu, ananiambia sijui ameenda kutembelea nani, sijui anakuja kwako, yet you are coming kumintroduce.
Si Mimi wacha, okay, fine, niko hivi. Aisha aliweza kunitafuta.
No, just give me something simple.
Sikiza, sikiza, just listen, listen.
Just give me something simple.
Alianza kunifikia an year, one year, na mimi nimemrespondia a month ago. After a month, that is when we started.
How long how long have you dated? How long have you dated with Aisha?
Tumekuwa tukiongea for almost mwaka mzima, one year.
That's long how I mean dating, si kuongea. You have dated with her.
Yeah, as in okay, iko hivi, sikiza bro.
Nasikiza nini?
Tumeongea, sikiza, sikiza.
Just talk out.
Unajua bwana, wewe ni mwanaume bwana, so nisikize. Si mimi unaongea na kusikiza.
Si mambo na mambo kuongelea na bibi yangu kamchukua, hiyo si mambo ya kusikiza hapo, brother.
Ah, si story na me Aisha, we have been talking for an year and we started dating a month ago and I introduced her on public because I decided it's good and she's
As who? As who? Ulimintroduce as who?
as my girlfriend, not my wife.
As your girlfriend? As your girlfriend?
Not my wife.
Yet you know alikuwa wife yangu.
Why nilijuaje? Kwani wewe ukipatana na mtu town mkatia unajuanga ni bibi yako, ni bibi ya mtu?
You had that audacity to do that.
Come on. Audacity gani? Si tumekuwa naye some few hours ukiniambia sijui nini nini na tukapigia Aisha na wewe.
No, just do this.
Now what is this? What is this?
Just do this. Just do this.
Ah,
Juu umekaa na yeye.
yeah.
Do you know that she is pregnant?
Pregnant?
4 months.
Pregnant again.
And do you think it's your pregnancy?
Mimi si alituambia tukiwa naye they just smashed with that guy. Kwani who are you?
No, no. Mimba ni yangu.
Ati mimba tena.
And keep in mind unakaa na mtu ako kwa nyumba na mimba yenyewe, of which, sikiza, nimekuambia, nimekuambia, yeah, for me, her husband.
Mimba. Aisha is pregnant. For you. Na mlikuwa mmeoana.
Tulikuwa tumeoana, have that in mind. Not my girlfriend or ama mtu mwingine. Hiyo ni bibi yangu.
Si vipi? Mimi sijaona mimba.
Keep that in mind. Ameniambia, alisema alikuwa aliniambia alikuwa kuambia mambo yote.
What? Mambo gani? Mimi hakuna kitu najua bana.
Ako na mimba. Just call her out, just call her, just call her out na umuulize maneno yote.
Mimba sasa, mimba ni ya nani? Na mimi okay, mimi let me tell you something. Let me tell you something. Nikipiga hii simu nisikie Aisha hana okay, wait, what is your point towards me? Mimi ulinifikia ukaniambia uko na story na kupea pressure na tukakusikiza. Sasa hii ni story gani ati uko na mimba ya 4 months ati tena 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 alikuwa bwanako?
Yeah, I've decided to be open on everything. I have decided to be open on everything.
What is this? What is this? Sasa umekuwa open.
Keep that in mind.
Si ungesema tu ni okay, fine, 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 fine. Iko hivi.
I never thought it can be this.
Umesema mumeenda Russia ama mumeona aje?
A traditional wedding, and you want the evidence of the pictures, I will show you right now.
Cheki.
So keep in mind, umeweka bibi wenyewe kwa nyumba yako.
Hey.
Again, to make the matter worse, ako pregnant 4 months.
4 months.
4 good months. Keep that in your mind.
Mimi najua mimi hatuja kupatana na Aisha that intimacy.
Na
So as in sijui.
unakaaje na mtu kwa nyumba umuulize maswali zingine?
Kwani mimi I told you I told you I told you she's my girlfriend, not my wife.
Mimba ya 4 months ni kitu inafaa kuwa ikionekana, my brother.
Na nikasema hivyo.
Even if it's your girlfriend, even if it's your girlfriend, mimba ya 4 months ni kitu inafaa kuwa unaona.
Mimi nilikuwa nakiona aje na hatulali na yeye. Mimi have not slept with Aisha.
Hata we si mtu mzuri juu ungemuuliza what happened na ule jamaa mlikuwa unaongea na yeye, mliendaje?
Mimi okay, fine, fine. Aliniambia story ya mwenye alikuwa anamtesa, alikuwa anamchapa. Mimi sikuwahi jua. Wewe na wewe ukakuja juzi ukaniambia that you are the best friend of that guy mwenye alikuwa anamtesa and you wanted to make sure that everything is going fine.
No, to end the story short, umejua Aisha, she's my wife, and again, yeah, and again she's 4 months pregnant.
Kwani ati Aisha ni my wife. Aisha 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 na iweko.
Keep that in mind, bro.
Aisha na iweko.
Tutaongea mpaka kesho. Keep that in mind.
Aisha ni enda yule au. Niyo taki twako manake ni.
Ena nda yakwa. If you hear the language, akona mimba yangu 4 months old.
Mimi atu ai Hebu patie Stano simu.
Keep that in mind.
Hebu patie Stano simu.
Keep that in mind.
Patie Stano simu.
Yuzzy,
We niki kwani ni nini mnaendelea?
sahi sahi juu ni usiku, wacha tuongee kesho, eh?
Eh? Sasa ai, sasa huyo jamaa amekuja wapi? Ah. Ya, ni mwaki ya na tena stress.
Nitakupigia nitakupigia kesho asubuhi.
Ah, bwana. Ah.
Good night, good night, good night. The best thing you can do, of course, is to like, to subscribe and comment. Tupatane baadaye.